Courage is the quality of a spirit
Ujasiri ni ile hali ya roho
that enables you to face danger
ambaye inakuwezesha wewe kuikabili changamoto au maumivu pasipokuwa na hofu.
or pain without fear. Courage is that quality of the spirit
Ile ujasiri ni ile roho, aina fulani ya roho ambaye inakutia nguvu kukabili adui,
that empowers you to face danger, to face fearful things, or to face pain.
kukabili vitu vya kuogopesha ama kukabili maumivu.
There will be always things that terrorize you.
Unajua siku zote kutakuwa na vitu vinavyokuogopesha.
Like now, rain is terrorizing people.
Sasa kama vile mvua leo inaogopesha watu
And people have no courage to face rain.
na watu hawana ujasiri ya kushughulikia mvua,
They are waiting for rain to come down before they get off their bed to come to church.
wanasubiria mvua kwanza ishe ili waweze kutoka vitandani kwao kuja kanisani.
May you receive that spirit today
Uipokee leo roho hiyo katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. No matter his size and status,
Haijalishi hali yake na mazingira yake.
David had to face Goliath.
Daudi alitakiwa kukabiliana na Goliati.
It was the spirit of courage that enabled him to face Goliath,
Ilikuwa ni roho ya ujasiri ambaye ilimwezesha Daudi kumkabili Goliati,
that the whole armies of Israel
kwamba jeshi zima la Israeli lilikuwa likiogopa.
were afraid of. There is a Goliath in your life.
Kuna Goliati kwenye maisha yako, unahitaji ujasiri kumkabili Goliati huyo.
You need courage to face that Goliath. Behind that Goliath is glorious destiny.
Nyuma ya Goliati huyo ni glory, hatima iliyotukuka.
After David had conquered Goliath,
Baada ya Daudi kumshinda Goliati,
there was a throne waiting for him.
kulikuwa na kiti cha ufalme kinamsubiri pale.
There is a throne waiting for you.
Kuna kiti cha ufalme kinamsubiri pale.
You have to conquer that Goliath of fear,
Lazima mshughulikie huyo adui, Goliati wa hofu, ile Goliati wa kushindwa.
that Goliath of failure. You should not be afraid of failing.
Hautakiwi kuogopa kushindwa.
Failing is a process.
Unajua kushindwa ni mchakato.
Failing is what?
Kushindwa ni kitu gani?
It's a process.
Ni mchakato.
You cannot be successful without encountering failure.
Huwezi kuwa na mafanikio pasipo kukutana na kushindwa.
If you are afraid of failure, you will never be successful.
Kama unaogopa kushindwa, hautafanikiwa kamwe.
People who have ever been successful before,
Watu ambao wamekuwa na mafanikio huko awali wameshindwa mara nyingi sana.
they have failed several times. Tell your neighbor, don't be afraid of taking that step.
Mwambie jirani yako, usiogope kuchukua hatua hiyo.
Don't be afraid of returning back to school again.
Usiogope kurudi shule tena.
Tell your neighbor, where they rejected you before, you applied for a job, they rejected you, go again.
Mwambie jirani yako, pale ulipokataa hapo awali, uliomba kazi, walikukataa, nenda tena.
Go again the second time.
Nenda tena mara pili, nenda mara tatu.
Go again the fifth time. They have rejected you 6 times.
Wamekataa mara saba, mara sita, mara saba, watakukubali, watakuchukua, watakupokea.
The seventh time, they will accept you. They will take you. They will collect you. This is your season.
Hii majira yako ni majira yako ya ukuaji, majira yako kutanuka, majira yako kusanua.
It's your season of growth. It's your season of expansion. It's your season of triumph. Go and collect your victory.
Nenda chukua ushindi wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Don't be afraid of taking that step.
Usiogope kuchukua hatua hiyo.
Go and take that step.
Nenda chukua hatua hiyo, kwa sababu ndani ya hatua hiyo ni ushindi wako, nyuma ya hatua hiyo ni mafanikio yako, nyuma ya hatua hiyo ni kuinuliwa.
Because behind that step is your victory. Behind that step is your success. Behind that step is your promotion. There is a step you need to take.
Kuna hatua utakayochukua, hiyo hatua inahitaji ujasiri, inahitaji ujasiri, inahitaji ujasiri.
That step needs courage. It needs courage. It needs courage. Take that step and come out of failure in the name of Jesus.
Chukua hatua hiyo na utatoka kwenye kushindwa katika jina Yesu.
How do you receive the spirit of courage?
Unapokeaje roho ya ujasiri?
Number one.
Namba moja,
Number one commander of the spirit of courage
kamanda namba moja wa roho ya ujasiri
in the presence of God.
ni uwepo wa Mungu.
The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
Isaiah 43 verse 1.
Isaya 43 mstari wa kwanza.
He told him, do not be afraid,
Akamwambia Isaya, usiogope,
for I will be with him.
kwa sababu nitakuwa na wewe.
I will be with you.
Nitakuwa na wewe.
The presence of God in your life ward off the spirit of fear.
Uwepo wa Mungu maishani mwako inaondosha roho ya hofu.
Once God has spoken something to you,
Maana Mungu anaposema kitu kwako,
Once God has confirmed something, you receive that courage to take that step.
Mungu akithibitisha kitu, unapokea nguvu hiyo kuchukua hatua.
There is a time, I have told you this story several times.
Kuna wakati nimekuwa nikwambia habari siku nyingi sana.
It was a time of El Nino.
Ilikuwa ni wakati wa mvua El Nino.
I was supposed to travel from Dar es Salaam to Mwanza, but all the roads were impassable because of rain.
Nilitakiwa nisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, lakini njia zote zilikuwa hazipitiki kwa sababu ya maji, kwa sababu ya mvua.
All the roads were destroyed.
Kwa njia zote zilikuwa zimeharibiwa.
So I needed to go through Nairobi.
Kwa hiyo nililazimika kupitia Nairobi.
As a student, I had only money for tickets.
Kama mwanafunzi nilikuwa na pesa ya tiketi peke yake, sikuwa na fedha nyingine,
I had no money for visa or passport.
sikuwa na ile visa wala passport ya kusafiria, na natakiwa nisafiri.
And I must travel. In the midst of despair,
Sasa katikati ya hali hiyo nikaisikia sauti ya Mungu, nenda na nitakuwa na wewe.
I heard the voice of God. Go, and I will be with you. No matter the fire you meet along the way, no matter the flood, no matter the challenge, don't be afraid.
Haijalishi moto kutana njiani, haijalishi mafuriko, haijalishi changamoto, usiogope, nitakuwa na wewe.
I will be with you. I collected tickets.
Nikachukua tiketi, nikaingia kwenye basi, tukaingia Namanga, tukakamatwa.
I entered into the bus. We arrived in Namanga. We were caught. We were caught. But I was confident in my spirit that God is with me.
Lakini nilikuwa na ujasiri moyoni mwangu kwamba Mungu yuko pamoja na mimi.
Why? Because I had him.
Kwa sababu gani? Nimemsikia yeye akisema.
After 4 hours, I was released.
Baada ya masaa 4 nikaachiliwa.
The bus had gone already to Kenya.
Unajua neno basi kwa sheria Kenya tayari nishavuka boda.
It has crossed border. And it was around midnight.
Ilikuwa ni wakati wa usiku.
I crossed border on foot.
Nikakatiza boda ile mpaka kwa mguu.
I found the bus on the other side.
Nikakuta basi upande wa pili wa ng'ambo.
The same bus.
Basi ile ile limekamatwa na polisi likinisubiria mimi.
It was arrested by police, waiting for me. The presence of God. The presence of God.
Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu.
Never ever allow
Kamwe hata usiruhusu uwepo wa Mungu utoke uwepo wako.
the presence of God to depart from you. The presence of God generates confidence.
Uwepo wa Mungu unachochea ujasiri.
When you know God is with you in that marriage, in that business, in that place, there is no devil that can threaten you.
Unapojua Mungu pamoja na wewe kwenye ndoa hiyo, kwenye biashara hiyo, kwenye kazi hiyo, hakuna shetani atakayekutisha.
As you go out of this service, you are going out in the presence of God in the name of Jesus.
Unapotoka kwenye ibada hii, unaenda na uwepo wa Mungu katika jina la Yesu.
Number two is the knowledge of God.
Namba 2 ni ile ufahamu wa Mungu.
Daniel chapter 11, verse 2.
Ile Danieli sura 11:32.
Those who know their God, they will be bold.
Wale wamjue Mungu wao watakuwa na ujasiri.
The knowledge of God gives you courage.
Ufahamu habari za Mungu inakupatia ujasiri.
If you know that God is faithful,
Ukijua kwamba Mungu ni mwaminifu,
if you know that God is a provider, God is a giver, you won't be afraid of giving your tithe.
ukijua kwamba Mungu ndiye mpaji, Mungu ni mtoaji, hutaogopa kutoa fungu lako la kumi.